Sasa nimetoka wapi?
Shikamoo anko.
Na sasa hivi ni saa ngapi?
Saa 12 anko.
Hivi saa 12 ndio muda kutoka shule, si ndio? Nyie watoto, nitakuja niwapige siku moja nyie. Walidi, nilitegemea ndio mkuu mwelekeze huyu mdogo. Lakini umekuwa ni mjinga kiasi hicho.
Anko, wakati natoka shule nilimpeleka mwenzangu hospitali alikuwa anajisikia vibaya.
Umempeleka hospitali, si ndio?
Ndio anko.
Na hiyo pesa umepata wapi?
Ile pesa unatupatia kwa ajili ya matumizi huwa tunaweka akiba ndio inasaidia kule hospitali.
Kwa mimi mnanifahamu ni mjinga, si ndio?
Hapana anko. Tumetoka hospitali tukiwa na karatasi kama unataka uthibitisho.
Hebu nipatie nione karatasi.
Sawa.
Alex.
Naam boss.
Habari yako?
Salama boss.
Sasa Alex, kuna kitu nataka nizungumze na wewe. Nadhani unafahamu uwepo wako hapa nyumbani.
Ndio.
Yaani sio kulinda tu vitu vya hapa nje, hapana. Na kulinda vitu vyote vya hapa ndani na watu ambao wako ndani pia. Sasa kuna kitu nataka nikwambie. Ni kwa mimi natoka, naomba wako zangu wasitoke. Yaani naomba uwachunge kabisa. Na kama utakuwa na shida yoyote ile ya nje, naomba usike wewe kwenda kuwanunulia. Nisingependa kuona kwamba nikuja hapa nyumbani anko zangu hawapo. Hicho kitu sikitaki kuanzia leo. Nadhani utakuwa umenielewa.
Bosi, nikutoe shaka. Mimi nitafanya kama ulichoniagiza bosi wangu na nitawasimamia kwa ufanisi mkubwa sana bosi.
Uwe na siku njema.
Sawa bosi, na kwako pia.
Waja nangu mjusi. Najua simu yako imenishtua sana. Alafu mazingira niliyokuwepo ilikuwa sio poa kabisa.
Poa, unasikia kitengo? Hakuna siku kama leo. Yaani katika siku zote ambazo nishawahi kupiga mishindo, leo nimepiga mshindo wa hatari. Huwezi kuamini. Yaani siku ya leo nimepita mahali fulani hivi, nimepiga mambala hayo ya kutosha mwanangu. Sasa sikia. Kuna mbala kama la kwanza hili hapa. Hiyo yote ni kazi mwanangu, unajua yani kila nitakayokuwa naitwa bubu hapa ni bonge la kazi. Ya kwanza hiyo hapo. Ya pili hii hapa. Ya tatu hii hapa. Umeona hii kazi? Yaani babu, hii kazi na mimi itakuwa ni mashine kuliko wateza ambazo nimekupatia. Sasa sikia. Hiyo kazi moja hiyo hapo na kubless. Hizo kazi zingine hizi mbili hizi hapa. Hii hapa na hii. Hii kazi moja watanipa pata utatu na hii hapa nyingine pata utatu. Kulikuwa tumemalizana hapo.
Kwa nini mwanangu sio kesi wala nini sawa?
Ndio.
Sema umeona ile mbala? Hii mahali mwanangu.
Imeiva hiyo.
Sasa unajua tunafanyaje? Ili ngoja tufusi hili. Alafu unajua tunafanyaje?
Ndio.
Tuingie beach na wale wachumba, sawa?
Sasa hapo umenena. Unajua 105?
Kikosi.
105 Kilichosaulika wapi?
Kikosi hicho. Msituni.
Kweli kweli. Lakini sasa sikia mwanangu. Kuna jambo lingine nilikuwa nataka nikupange. Wewe kazi zangu najua unaijua. Kazi zangu babu sio ya halali. Haya mambao unayoona kuja kukamata nayo, mimi sihusiki na chochote hapa. Cha msingi kuwa makini babu, unapoona yani hata mtu ambaye anakuja kuchukua si kununua kwako, kwa ni makini. Ukija kukamatwa sehemu yoyote sitaki unihitaji. Wewe ndio kitengo, ndio maana nimekuletea kazi. Na kuheshimu, tunaheshimiana babu. Kazi hizo hapo, kapige kazi, pata uzangu, niletee mapema. Tumeelewana.
Bibi Mela. Oa Chioma. Ah. Hapo wenyewe bora hata tumekutana. Inaweza ukaamini hapa kichupa kimejaa. Kavipi tuingie loji hapo nini? Dakika 0.
Jamani, si unaona mimi naenda shule?
Ah, shule si unaenda kila siku mama mtu. Na wenyewe usiende kwa sababu yangu, sawa? Kavipi tuingie dakika 0 tu.
Ila Mela, asubuhi yote.
Ah, Mela unanipinga au?
Ah, mimi sikupingi, sema mambo mengine unazingua.
Basi jiachie.
Acha nikambless ba mtu.
Ah, basi ngoja mimi niende zangu kaka zangu na mjusi maskani.
Poa.
Ondoke basi.
Angel. Ah, leo umenipa vitu adimu, yani umenikosha. Umejua unipatia hapa nipumue pesi.
Kumbe ndo kazi unaifanyaga tukiwa tupo, si ndio? Paka akitoka fanya utawala eh? Sasa sikia. Kuna mawili. Upoteze kazi, utufuate tutakachokuambia.
Bora nifate mnachotaka. Msimwambie yangu jamani, nitakosa kibarua mimi. Muombe huyo, msimwambie yangu, mimi niko tayari kufanya mnachotaka.
Kwanza, kwa hiyo sisi tukienda shule, anko akienda kazini, unaingiza vishauri vyako ndani.
Habari ndio hiyo. Inuka. Sasa sikia, tutakachokuambia ndio ufuate.
Celine, unaikumbuka ile michezo ya shule ile?
Naikumbuka.
Ile? Stand up, sit down. Stand up, sit down. Jump, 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 stand up, sit down.
Jump, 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 stand up, sit down. Inuka.
Ile mchezo ambao tukichezaga ule. Ule? Kuna dada mkuya, Kuna kaka mkuya.
Sokoya. Sokoya.
Kuna kaka mkuya.
Sokoya.
Kaka ingia.
Ingia.
Kaka ingia.
Ingia.
Shika kichwa.
Kichwa.
Shika mabega.
Mabega.
Shika kiuno.
Kiuno. Anza katika, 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 katika.
Anza katika, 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 katika. Ah, ana kiuno kilaini huyo.
Umeona eh?
Sasa sikieni. Kwa hiyo hamsemi kwa anko.
Hatusema. Ila tu ufate masharti yetu kuanzia sasa. Ukiona tunatoka, shh. Ukiona kuna watu wanaingia tofauti na humu ndani, shh. La sivyo tunamwambia anko. Unataka tumwambie anko?
Msiseme kwa anko kwa sababu mimi nimefanya mnachokitaka. Unajua bana, hii kazi hapa mjini sina sehemu nyingine kukimbilia. Mkisema kwa anko amenifukuza mimi naenda wapi? Kwa hiyo jamani, tulindiane siri zetu.
Na kingine, ukiniona pale, tuona hapa. Nikikuita unabweka.
Oh, oh.
Babu mbona anazingua?
Unabwekaje hivyo? Bweka kama mwanaume.
Wow, wow, wow.
Basi basi, maana watishadi wenyewe. Sasa sikia. Kuanzia sasa tutakachokuambia ufuate, kwa maana ya masharti yetu. Ukituona tunatoka,
Hamna noma.
Ukiona tunaingia humo ndani,
Si hamsemi kwa anko?
Hatusemi.
Fresh.
Ukijifanya wewe una kibarua.
Tunalindiana siri, si ndio?
Habari ndio hiyo.
Oya, tunalindiana siri hapa. Kibarua kisote nasi na wenyewe tunaishi vizuri.
Tulia babu, mbona papara?
Poa madam.
Unatafuta nini wewe mwanaume? Eh? Kwa hiyo na maana umefanya mara yako huko nje umeona haitoshi. Umeamua kuniletea humu ndani, si ndivyo?
Kwani shida nini Chimami?
Hii ni nini? Hiyo ni nini nakuuliza?
Hii ni bikini.
Bikini eh? Imepita kwenye swali yako? Na kuuliza imepita kwenye swali yako hiyo bikini?
Nimekuchukulia kama zawadi.
Kwa mimi siku hizi navaa vitu ambavyo vishavaliwa, si ndivyo? Si nimevaliwa inaonekana kabisa.
Hii ni ya mtumba. Chimami.
Suppose siku hizi umeanza malaya, si ndivyo? Umeanza malaya. Sawa, nashukuru.
Nisikilize Chimami. Nisikilize basi.
Shikamoo mama.
Marahaba mwanangu, za huko?
Za huko sio nzuri mama. Yaani mama, mimi ndoa yangu ina matatizo sana kwa sasa. Mwenzangu amebadilika sana. Yaani kabadilika sana mama. Yaani vituko tu mle ndani. Kwa mimi nimekuja hapa nataka nikae siku mbili tatu halafu nitarudi.
Kwanza mimi nasema asante na pia nashukuru kutoka kwako nyumbani kwako kuja kwangu mimi. Nikwambie kitu. Rafiki wa kwanza ni mama. Sawa. Na hivyo unavyosema eti ukae siku mbili, siku tatu bila ruksa ya mume wako, cha kwanza unatambua kuwa umeolewa? Wewe si mwanandoa? Si umeolewa wewe? Utakaje kwangu ndani ya siku mbili au siku tatu bila ridhaa ya mume wako? Haiwezekaniki, yani ukae ndani ya siku mbili, siku tatu, siku nne ukae hapa hapa, hicho kitu hakiwezekaniki. Sawa?
Lakini mama,
Lakini nini?
Mimi kule ninapata shida sana. Yaani napata shida kwa sababu mimi mwenzangu kabadilika. Yaani nyumba haina hata amani mama. Ila nitapata ushauri wako.
Sawa mwanangu, asante kwa kunielewa mamangu. Sawa? Ndoa ndivyo ilivyo, ndoa uvumilivu, na huo ndio ukubwa mamangu. Sawa?
Sawa mama.
Ila sasa ndio kama hivyo nilivyokuambia, uwezo ukakaa ndani ya siku tatu, siku nne, siku tano hapa wa nini, hapana. Nitakuliwaza liwaza, ikishafika jioni saa moja moja utakuwa umekwenda nyumbani kwako. Sawa mamangu?
Sawa mama.
Haya. Ila sasa ndio kama hivyo tufanye mpango wa chai. Pale kwa Masadi kuna zile sambusa na vile kwa mama kwa nani pale kuna vitumbua. Si utataka vitumbua, si sambusa kwa mama Saidi sijui.
Nachukua vitumbua.
Haya, mimi naomba kanichukulie kibakuli, kanichukulie nini sambusa. Antilie na pilipili nyingi.
Sema ni mimi, mimi washiki.
Shika basi vuta na kidogo. Oya, vipi mwanangu mjusi? Mbona kinyonge hivyo?
Moyo mshangaa ba mtu wangu sio kawaida yake.
Afu hatujakuzoea hivyo unajua shehe.
Au sio?
Ila
Kama mtu nikiwasha au sio?
Wewe washa.
Oya, Ibilisi alinipanda sana nikifanye nini? Nilijikuta najitetea sababu na kitu kiunoni, ila pande sio kama nauza mimi mwenyewe nauziwa, ile kesi ya rubala pande nimesingiziwa. Nini? Afande legeze kamba ili niweze kukupanga afande, yote sababu ya mchumba. Ndiyo maana mimi nauza afande, legeze kamba ili niweze kukupanga afande, yote sababu ya mchumba. Ndiyo maana mimi naiba afande.
Kama unapata steam hivi.
Oya, mbona kama vile hivyo tena? Oya Mela, mbona hivyo tena Chioma?
Sema nini Mela? Time ya anko hii.
Oya Mjusi, atukata steam huyo mwanangu.
Chimami. Shida nini?
Ila ni sawa jamani. Huu muda wangu kurudi.
Oya Mjusi, mnazingua wanangu.
Sema nini? Ikiwezekana tutaonana maskani.
Oh, 105.
Kosi kilichosahaulika.
105.
Kosi kilichosahaulika. Ba mtu, tutasomana maskani.
Oya, mimi bora jikatae.
Ila hapo ukisoma vinaingia.
Vinaingia mwanangu, sema sineni kuzuga tu, uelewi. Kama kuingia vinaingia.
Shikamoo anko.
Shikamoo.
Marhaba. Mbona kama ni harufu ya bangi? Mnaanza kuvuta bangi nyumbani kwangu, si ndio?
Anko, sigara na sisi wapi na wapi? Hivi ukituangalia hivi tunapatana na hivyo vitu kweli anko?
Na uchafu mlivaa shingoni. Madogo mlivaa shingoni haya.
Anko, si nimevaa tu kama urembo.
Wewe usimvae nani?
Amna.
Na vitambaa kichwani?
Hii hapa mimi nimevaa kwa sababu nywele zangu sio zikafumuka.
Anko, mimi huku nyuma.
Haya, vua haraka sana. Toeni uchafu haraka sana.
Anko.
Amnisikie?
Sawa.
Kitu kingine, naomba mnisikize wote ni wawili. Hapa ni nyumbani kwangu mimi. Mkitaka mwishi hapa kwangu, mfuate sheria na taratibu zangu. La sivyo, hamtoweza kuishi hapa. Haya, huo uchafu uliobakia shingoni mkauvue chumbani kwenu. Toka hapo.
Alex! Alex! Nasikia. Alex! Hivi huyu hakusikii? Alex! Alex!
Nakuja.
Hivi kwani shida gani huyu?
Usiku mnanitia nini?
Tulivyokuwa tunakuita muda wote ulikuwa unafanya nini?
Elezeni shida yenu.
Tunataka tukuagize.
Mniagize nini?
Pedi.
Nini? Nyie. Nyie vidagala nyie. Mmeona anko zenu hayupo mnaanza kunisumbua, si ndio?
Mnaenda uendi?
We usiku ndo mnanituma mambo yenu, si ndio?
Alafu hivyo vitu mnanunua vingi mnaweka ndani vya akiba.
Akiba
zimeisha.
Nyie mna bahati.
We, heka mbali na mdogo wangu sio kamuumiza.
Unaenda au uendi au kibalo chako kiote nyasi.
Laiti anko zenu asingeniambia msitoke nje leo mngeenda wenyewe. Yaani usikunda. Leta mfuko. Aya, ndani.
Ulitutoa nje.
Nasema ndani.
Bwana hebu nenda.
Sasa ole wenu niende nirudi nikute bado mko hapa. Vitagala nyie.
Ah, nenda. Ufanye haraka.
Ishi yetu ni ile ile moja. Kachukue simu mcheki Lei kabla kinyago hajarudi.
Okay, sawa.
Oya dogidogi.
Oya dogidogi unaitwa usikie au?
Oya dogidogi. Unafanya nini sasa hizi kwenye utawala wetu? Eh?
Oya kadi.
Oya.
Ndio mbwa akiwa kwa anaboka bweka, si ndio huyo?
Ndio huyo. Oya vipi unafanya nini mida hii huku? Afana mifuko kibao rafiki yangu. Unazaga kweli? Oya mjusi, kagua kwanza zaga hiyo.
Hebu ngoja tukamue kwanza kuna nini humu ndani? Maana nyie mkose mapochopocho nyie. Ndani. Maana nyie kwenu nyie manjumati mkosi. Kuna vitu vitamu humu ndani. Oya kadi. Wewe mtoto sio riski nini?
Ah. Kumbe ndevu tu hizo. Au sio?
Wewe mwanangu anakulaza au?
Oya, hapa hamna kazi mwanangu.
Wewe mshikaji. Huyu ndezi mwanangu ashamkamua mshikaji.
Oya,
ushasuswa mwanangu kwenu.
Da.
Oh, ashamlegeza mwanangu.
Hamna kazi hapo mwanangu. Oya. Ka vipi nini? Mpe mfuko wake huo. Oya, fanya ujichenge basi.
Mwanangu
Oya chapchapu.
Oya kadi kushachacha. Oya mbwa. Tembea wewe.
Sebe kitendo.
Mtoto sio riski kabisa wewe. Ushampalamia.
Vipi BFF? Ulipopita pale hujakutana na mlinzi?
Hapana, sijaona mtu yoyote. Getini kweupe.
Lei, mpaka unafika hapa unajua kuna kitu ambacho unakuja kufanya, si ndio?
Yeah, naelewa.
Kwa tafadhali tumia ujuzi wako wote, vyote ulivyofundishwa, ili uweze kumridhisha ankole wetu, kwa maana tumuelewi kabisa. Kila siku yupo peke yake tu.
Msijali, ondoeni shaka, sijafundua dagaa. Nimefundua kuku mzima, kwa msiwe na wasiwasi.
Useme tu usijali afu ukaenda ndivyo sivyo.
Kwani hamnijui? Ila tu angalizo. Angalieni ankono asije akaniganda. Maana najijua mwenyewe.
Sawa, tendea kazi pesa yetu.
Vipi? Vitu vyangu mmeniandalia?
Yeah. Si ni mafuta na zana, si ndio?
Yeah.
Kila kitu kipo, ni wewe tu.
Okay, tusubirie majibu.
Ifanyie kazi pesa yetu.
Msijali.
Bwana Feri. Kiukweli bwana bidii mtupi mtu mkono. Naona maendeleo si mabaya.
Yeah, kujituma.
Ya, ni kweli. Nikupe hongera sana ise.
Asante, asante sana kaka.
Lakini jambo lilonifanya mpaka mimi nimekuja siku ya leo ndugu yangu. Nadhani unafahamu naishi na wale anko zangu.
No.
Sasa kadri siku zinavyozidi kwenda wamekuwa wanabadilika sana. Wamekuwa na mambo mengi sana, vurugu, vitu vya ajabu, vitu ndani ya nyumba, leo hili kesho lile. Nashindwa kuelewa kabisa. Kwa hiyo nikaona nifike hapa ndugu yangu uweze kunipa ushauri.
Pole sana, pole sana. Wale mabinti unavyofahamu wapo kwenye umri wa ukuaji. Kwa hiyo wanakuwa na mambo mengi sana wanayataka. Kwa kushauri, mimi naona kwanza tungejaribu kumuita mkeo kwanza arudi kwanza. Kwa sababu yule ni mwanamke mwenzao, anaweza akapata nafasi ya kuongea nao wakamuelekeza vitu ambavyo wewe hawezi kuelekeza. Naamini hilo litakuwa jawabu la matatizo yako.
Hapo nimekuelewa Fred, kwa sababu sometimes wale watoto wanaweza kawa na jambo tamani kuniambia lakini wanashindwa kutoka na mimi ni mwanaume, lakini kupo kuna mke wangu Happiness inaweza ikawa kidogo kuna urahisi katika hilo swala.
Hakika.
Na kama unavyojua tangu nimeishi na mke wangu Happiness hatujawahi kupata mtoto. Kwa hiyo masuala ya malezi kidogo kwangu kunakuwa kuna shida.
Nafahamu.
Kwa hiyo Fred, mimi nimekuelewa sana. Ndio maana najivunia kuwa rafiki bora kama wewe.
Yeah, unajua sisi ndo marafiki. Ndio kazi yetu marafiki.
Yeah, ni kweli. Yeah. Basi hebu nipate hata maji ya kunywa kidogo.
Hamna shida, hamna shida. Nisamehe nimesahau kidogo.
Lakini zile kazi bado zinaendelea fresh lakini.
Ah, zinaendelea.
Wewe ni nani? Na umefika vipi humu ndani?
Mbona kwa mkali hivi? Mimi nimekuja hapa kukufurahisha.
Hivyo binti, una kisa sawa? Unajielewa kwenu wewe? Hujafunzwa kwenu, si ndio? Uheshimu kubwa eh?
Mbona kwa mkali? Sio kile kitu nimeandaa. Kama hutojali, ningependa bedi tuenjoy.
Hivi una akili kweli wewe? Wewe binti, nisikize kwa makini. Sipo cha kufanya ujinga wako unataka kufanya. Chukua chafu wako utoke. Fanya haraka. Shenzi mkubwa wewe. Mtoto siku hizi hamna adabu kabisa. Kafikaje humu ndani? Alex kazi itaanza kumshinda sasa. Kondo.
Sapo mume wangu. Sapo. Samahani, nakuomba. Nakuomba mara moja. Sapo, nimekuja hapa nilikuwa nataka hela matumizi sababu hujaacha hela nyumbani pale. Alafu mimi hapa tangia asubuhi sijala. Njaa inaniuma.
Wewe mwanamke, nimekueleza mara ngapi swala la kuja hapa maskani? Eh? Si nilishakwambia ukiwa na shida na mimi unitafute kwenye simu na sio kuja hapa. Sasa leo nataka nikufundishe kwamba ujue leo umekosea. Siku nyingine usikanyage tena hapa. Au unisikie vizuri mimi. Geuka kwanza, kaa vizuri hapa. Naomba nisikilize. Hii iwe mwanzo na mwisho.
Kunifuata hapa maskani. Sijui umenisikia? Sasa ufanye tena hivi afu na uone nini nitakachokufanya.
Sasa nimekuelewa. Sitakuja tena hapa maskani kwako. Lakini fanya yote. Kama ukijua kuna ubinadamu pia. Na unafanya haya yote kwa sababu najua nakupenda.
Hivi ni binadamu gani asina huruma hata kidogo? Na mimi sikubembelezwa, ila tukikutana linaanza zogo. Nyoyo zimetwekwa na amani, minazeeka na bado mdogo. Ananonesha matukio, napofuka macho nigeuke chongo. Mimi siwezi fosi moja ije kwa mbili, magharibi kuifanya alfajiri, kufa kufa naziona dalili, hata msaada sina na kankata kichwa nimebaki kiwili, nazorota kijana jasiri.
Oh, Sandra.
Oh, mambo.
Poa, mzima wewe?
Mzima za kwako.
Za kwangu safi. Huu mguu ulikuwa kwako shoga yangu.
Utakuja kufanyaje nyumbani?
Shoga yangu nina jambo langu.
Lipi?
Sasa hapa sio sehemu nzuri ya kuongea. Kwani ulikuwa unaenda wapi?
Mimi sasa naenda sokoni sasa hivi.
Da.
Nilikuwa tungeongelea hapa hapa tu.
Sio mbaya pia. Sasa basi. Ngoja kuambia kuhusu mumeo Sapong.
Mume wangu mimi? Kafanyaje?
Kwa macho yangu mawili haya. Nimemwona anatoka lodge na vile vitoto viwili, vile vitoto vya 2000, vile vinajiita vitoto vya 2000, kati ya mmoja kile kifupi kile kina bonge la komwe, cheusi cheusi hivi, sio unakipata.
Shogangu hao wote nawajua. Huyo mfupi sijui mwenye komwe, yule mweupe, wote nawapata vizuri tu.
Ndio huyo huyo dada.
Wala watoto wananitafuta mimi shogangu. Wananitafuta. Sasa siku nataka waingie kwenye 18 zangu. Nitaonyesha show ikoje.
Ndio hicho hicho shoga yangu. Sasa sikia. Ngoja kukwambia tu kwa sababu shoga yangu na tunajuana. Si unaelewa na nakujua muda na unanijua fika. Sasa nilikuwa naomba shoga yangu usimtaje. Wewe wafanye unavyotaka kuwafanya ila mimi usimtaje. Kwa sababu mimi wale mwanzo mashoga zangu, sitaki kugombana nao. Si unanielewa udugu wangu kipengele hicho.
Kwanza nakushukuru kwa kuleta hizo taarifa. Alafu hivyo hivyo uwachunguze vile taarifa uje kunipa mimi shoga yako. Mimi ndo udugu wako nafahamu.
Usikonde, usikonde. Mimi ndo nani? Mimi ndo Ray. Si unaelewa?
Nakuaminia. Kwa hiyo
Kwa hiyo mimi nilikuwa nakuja kwenu kwa uzuri tumekutana. Tuongozane tuende wote barabarani hapo.
Oya, oya, wanangu hii hapa.
Nyie sikilizeni basi ya.
Ukweli nguvu sina, pesa nazo sina, basi ukiniacha we niache kimya kimya. Sawa elimu sina, hata kazi sina, basi ukiniacha simu hichi nachofanya. Niliuza boga boga mradi we ule.
We mjusi wewe.
Nilishinda na njaa mtoto nataka na waende shule, hakulizika na chumba kimoja kivule. Licha ya yote kanona mea mzuko ulikupa nini sasa? Ukutaka nachopata basi wanangu hiyo kitu hapo imekaa sawa.
Hapo hapo baba. Kitu hatari hicho mwanangu.
Sasa wanangu, ile ngoma ibidi ingie studio.
Nyama mwanetu.
Afu tena kama ikiwa poa zaidi, Chimami ahusike ndani mwe kwenye collab.
Ah, sema nini Mela? Mimi nitafanya naye.
Tia uzito.
Unaona? Mwanangu. Umeona hicho kitu eh? Yaani Chimami ndio maana nakupendaga sana.
Wewe tena ananipenda huyu. Ha. Ona vishwari vyako mtaani huko.
Kadi simdanganyi mshikaji. Namuelewa sana.
Sita kusikia hapo wengine.
Au vipi?
Nitamaliza yenyewe kama chizi yenyewe.
Au sio? Nakuelewa sana Chimami.
Baba baridi kama unanipenda mwenyewe nakubelieve wewe.
Au sio? Ah, acha hicho kitu cha moto hii hapa. Ah, wanangu, nishamuelewa mtoto, lazima nimchukue.
Oya, kiwashe tena basi mwanetu.
Au sio? Nikiwashe tena?
Kiwashe tena basi, kiwashe tena.
Nikiwashe. Ukweli nguvu sina, pesa nazo sina, basi ukiniacha wewe niache kimya kimya.
Baridi.
Sawa elimu sina, hata kazi sina, basi ninachokomba heshimu hichi nachofanya.
Kwa hiyo nyie ndo mabingwa kuchukua bwana za watu, si ndivyo eh? Wenyewe mnajiita watoto 2000. Sasa leo nataka niwaonyeshe sisi mnatuita mashangazi tuko vipi.
Alex.
Naam bosi.
Kwa jinsi ninavyoona naona kabisa kazi imeelekea kukushinda. Kazi imekushinda kabisa. Hauko makini na kazi yako. Haujui unachokifanya. Hauko makini kabisa. Hivi unaweza kuniambia yule dada wa jana alitokea wapi? Maana nilimkuta chumbani kwangu na sio alikuwa anafanya nini. Nadhani utakuwa unafahamu kila kitu kinachoendelea. Kwa sababu nijaribu kuamsha anko zangu walikuwa wamelala. Hawakuamka kabisa. Kwa hiyo niliona kabisa wale watakuwa wafahamu kitu. Ila wewe ambaye upo getini hapo unafahamu kinachoendelea. Alipita vipi hapo getini?
Bosi, kiukweli mimi mwenyewe hilo swala linanishangaza sana, maana usiku wa masaa 8 nilimuona binti akitoka ndani huku akiwa ameshika chupi mkononi. Nilishindwa kuelewa imekuwa kwaje, na sikufahamu kabisa ule binti alitokea wapi na aliingiaje.
Alex, nisikize kwa makini. Naona haupo serious kabisa unachokifanya. Watu ni wengi sana hapo mtaani wanatamani kufanya kazi kama ya kwako. Sasa basi, usipokuwa makini hii kazi utaikosa.
Bosi, mimi naomba unisamehe na halitojirudia tena kwa sababu
Alex, kila siku nakuwa nitakuomba msamaha. Inafika sasa mimi nachoka. Unaweza ukaenda.
Ankari, ankari, wananiita ankari, ankari. Yeah. Ah, oh, yeah. Ah, oh, oh, najuta.
We Alex, nani kukwambia hivi uje ulale huko afu umeacha geti wazi kule? Wakiingia wezi je? Afu kwanza hapo hujaja kulala, umekuja kufanya kazi. Iwe mchana iwe usiku, unatakiwa kufanya kazi tu, sio kulala lala.
Na una bahati sana. Nilivyoona ile geti wazi, nikafikiri upo na kile kidemu chako. Ningewachapa wote wawili.
Nisikilizeni. Leo sijisikii kabisa kupigizana kelele na nyie. Nachotaka kusikia kwenu, yule binti ambaye anko wenu alimkuta chumbani kwake ni nani?
Kiukweli huyo binti hatumjui. Jana anko alichelewa kurudi. Kwanza tulikuwa tushalala. Huyo binti ni binti yupi?
Huyo binti unaomwongelea wewe ni nani? Na kwanza aliingiaje humu ndani ili wewe upo getini?
Hamumjui?
Hatumjui.
Sasa kuanzia sasa hivi ingieni ndani. Chochote mtakachokuwa mnakifanya, niko bega kwa bega na nyie, macho kwa macho, macho kwa macho.
Unajua moyo ni kiungo ambacho mara nyingi kinafanya maamuzi yake binafsi. Ni ngumu sana kucontrol moyo, ni ngumu sana kufanya moyo ufanye unavyotaka wewe. That's why nimeamua kuongea nao.
Moyo unanipeleka wangu wangu, kutokutamani visivyo vyangu, vingine wache walimwengu. Moyo, moyo, tulizana moyo.
Sadra Chimami, shida nini? Naona toka ulivyotoka sokoni haupo sawa kabisa. Au ni mimi ndo nakufanya unakuwa kwenye situation kama hii? Nikuombe kitu mama. Naomba unisamehe. Kama kuna mahali nimekosea, naomba unisamehe sana. Mimi ni binadamu. Sijakamilika mama.
Sapo, vitu vingine ufanye, lakini ukumbuke kuna binadamu pia. Yaani ufanya vyote lakini ukumbuke Sapo. Mimi mwenyewe binadamu na nyama. Moyo wangu una nyama Sapo.
Sawa, nimekuelewa. Shakusamehe.
Sawa, nashukuru kama umenisamehe. Sasa hapo ndani nimekuachia hela matumizi shilingi 5,000. Nadhani mazagazaga mengine umechukua sokoni. Kwa ile unaweza ukachukua mchele na vitu vingine, sawa?
Sawa.
Ah, uwe na siku njema.
Njia panda, mwenzenu nimebaki njia panda, hata mbele sioni njia panda, nilimpa moyo njia panda, kaniacha peke yangu njia panda, mapenzi yananiliza njia panda, mapenzi yananiumiza njia panda, oh, mapenzi yananiliza.
Ila mwanangu umewaka leo.
Sema ni mdogo wangu, umekuwa kama Chino yani.
Au sio? Umetoka bongo mani. Balozi balozi chino.
Alafu nini? Leo lazima tukamkanyagie sapo.
Ah. Oya. Umekusha bonga la kitu. Yaani lazima tukamchane. Mwanamke hawezi kufanya mimi hivi afu nimevaa nguo za shule sasa.
Alafu dharau pale uwanjani kabisa.
Ndio hapo sasa.
Alafu nini?
Nakusikiliza.
Badala sisi kusema tumempiga, tunasema yeye katupiga sisi yani.
Oya.
Ah. Ngoja nimalize hapo tujikatae.
Unacheza kama Pele. Fanya chapu hapa nishamaliza.
Sema nini tujikatae mdogo wangu?
Mimi tayari hapa nakusubiria wewe tu.
105.
Kikosi kilichosaulika msituni.
Ankali, ankali, wananiita ankali, ankali.
What? Nimeshasema nyie ni wa ndani.
Wewe babu vipi?
Nyie huku wapi? Hakuna kutoka nje. Alafu hizi nguo mbona sijawahi kuziona?
Nishike hivyo babu.
Eh?
Unashikaje kama hivyo?
Oya mwanangu, sisi tunaenda zetu klabu. Tunaenda kuruka majoka. Hapo hamna yote anachoweza kutuzuia mtani.
Alafu unajisaulisha eh? Unasahau ulichokuwa umekifanya. Sasa sikia, humu ndani tunatoka na utuzuii. Alafu ole wako aje anko umwambie. Na mimi nitamwambia kilichokuwa umekifanya, ule uchafu ule ulikuwa umefanya ule. Ili kibarua chako kiote nyasi. Si unataka hivyo au?
Oya, huyo anatupotezea muda kama vipi, sogea hapa.
Kikosi kilichosaulika msituni.
Sema nini Mela? Kuna kitu anakuambia. Mama mtu wako jao. Mama mtu wako kumpiga mdogo wangu hivi. Eh?
Ba mtu. Mshangazi wako kazingua sana. Yaani wewe kunipiga na nivuta mbele za watu. After nimevaa nguo za shule. Ana bahati. Ningekuwa kanikuta nimepiga kodi zangu hizi, angekuja kwako vipande vipande. Yaani kaniumiza, mwili wote unauma hapa. Mama wako kazingua, kaniumiza yani, au ulimwagiza? Maana unaniangalia tu baada uongee hapa. Sasa mimi nakwambia afu unaondoka, au sio?
Vipi tena?
Wewe kamtuma nini huyu?
Huyu vipi?
Wenyewe, sikieni.
Tusikie nini na wewe?
Wanasema nini wanangu? Mmezungua kishenzi yani.
Hii tumezungua sisi, kazungua demu wake. Wewe vipi naye?
Jamaa peke shapagawa, anaenda kuianzisha huko nyumbani kwake.
Vizuri sana. Yaani itakuwa mnyama mwingi. Hebu na wewe mtoka hapa.
Vipi tena na yeye?
Huyu vipi huyu?
Hii
Kwa sisi tuseme ukweli au?
sema nini mdogo wangu? Maskani yenyewe ishakuwa mbaya hii. Kwanza chungu kwanza, hapo yenyewe tujikatae na si.
Ula ula.
Oh, najuta, oh, najuta, oh, najuta, oh, najuta. E Mungu Baba, simamisha hii dunia, mimi nishuke, maana haya nayopitia nahisi kama nimechoka. Naitwa Ankali, watoto hawa dada wananieleleza nusu yalo kutoka, nangaika usiku kucha natafuta ili wapate wajui kukosa cha ajabu wananitesa.
Lipi jema labda mimi ni watende, ama mpaka nikiwa sipo ndo yangu wayajue. Mama dada, umeniachia watoto wananitesa. Oh dada, sawa mjomba ni mama, ila nimechoka. Ankali, ankali, wananiita ankali, ankali. Yeah. Ah, oh, yeah. Ah, oh. Oh, najuta, oh, najuta, oh, najuta, oh, najuta.
Mimi nilikwambiaje unisikii kila siku? Eh? Nilikwambia usinifuatilie. Kaa vizuri, nilikwambia usinifuatilie. Wewe tulia kwanza hapo. Mimi nilikwambiaje? Nilikwambia usinifuatilie. Kaa vizuri kwanza. Nilikwambia usinifuatilie, umesikia? Usinifuatilie mimi, umesikia? Samahani Nesi.
Kaka, zima sigara yako, maana katika eneo hili haturuhusiwi kuvuta sigara.
Nesi, sisi ndo wale ambao tumemleta mgonjwa wetu Sadra. Na vipi hali yake, anaendeleaje?
Kiukweli hali ya Sadra sio nzuri, kwa sababu inaonyeshana dhahiri ameumia sana chini ya mgongo. Hivyo sisi kama madaktari tunafanya juu chini ili aweze kuwa sawa. Kingine cha kuwasisitiza, jitahidi sana kwenye kumletea chakula na matunda kwa wingi ili aweze kuimarika. Sijui umenielewa?
Ndiyo, tumekuelewa na tutafanya kama jinsi ulivyotupa maelekezo.
Asanteni kwa kunielewa. Acha mimi niendelee kuhudumia wagonjwa wengine.
Shikamoo.
Wewe pale getini kumefungwa, umepata wapi ujasiri wa kufungua geti ukafika paka huko?
Geti halikufungwa. Hata hivyo nimegonga sana bila mafanikio, nikaamua tu niingie ndani moja kwa moja.
Nisikilize wewe, taratibu ya hapa hairuhusiwi kufungua geti mpaka ukafika hapa. Haya, niambie una shida gani?
Nilikuwa na shida na Waridi na mdogo wake.
Hawapo, wameenda shopping.
Okay, kijaribika kitu. Nilikuwa na shida na anko wao pia. Sijui nimemkuta.
Anko wao wa nini?
Na shida naye pia.
Shida gani?
Nilikuwa na mazungumzo naye.
Hivi wewe ukijiangalia kwenye kisigino mpaka kwenye utosi, una haja ya kuongea na bosi wangu wewe?
Mwanamke unajitambua kweli? Wewe unapitiza tu. Rudi basi. Usipotezee kibarua saa hizi.
Nasikia kuna makelele sana, nini shida?
Boss, huyu hapa eti ana mazungumzo na wewe.
Ni kweli?
Ndio.
Naomba tupishe Alex. Unaweza kuzungumza. Una shida gani na mimi?
Shikamoo.
Marahaba.
Samahani kwa yote, nadhani unanikumbuka.
Ndio nakukumbuka. Wewe ndio yule Firauni ambaye uliingia chumbani kwangu bila taarifa.
Najua una hasira na mimi. Ila samahani sana. Nimefanya kile kitu sio kwa ridhaa yangu. Kuna watu walinilazimisha na ndio maana nikaamua nije kukufuata nikwambie ukweli. Sihusiki kwa chochote. Samahani. Uwe na siku njema.
Oh, najuta, oh, najuta.
Mimi nimekuelewa mwanangu. Umeumia sana binti yangu. Pole. Huyu mwanaume hana akili vizuri kichwani kwake. Asingeweza mke wake wa ndoa kukupiga namna hii. Pole sana. Ila kwa sasa utakaa hapa mwanangu, nikuhudumie mpaka utapojisikia vizuri. Ndipo tutaangalia kati ya kwenda kwa mume wako au kukaa hapa. Maana kitendo alichokitenda mimi sijakipenda. Sawa mamangu?
Sawa mama.
Sasa pumzika kwanza, nikakuandalie chakula mamangu.
Sema nini kadi? Mbona kinyonge mwanangu, shida nini?
Ah, mwanangu natoa wapi furaha mimi? Eh? Unajua kabisa mama mtu wangu yuko hospitali. Hapa nilipo hela kumnunulia chakula sina. Pia hata pesa ya bili yenyewe sina. Hivi unafikiri natoa wapi furaha?
Sema nini 105? Mia yote nishatambua mapema tu. Kwa kuna muuni mmoja akajipitisha mshamba mshamba mmoja hivi nikampitia. Kwa kwenye hichi kipochi kuna midusko humu ndani ambayo nimekuja nayo. Kwa cha msingi hapo jiandae. Ingia ndani humo kavae kodi kodi zako zile kitu kumuoneshe.
Unajua nini mjusi? Wewe ndo askari wangu wa kweli, au sio? Yaani katika kikosi cha 105 inabidi nikuongeze nyota.
Naitambua.
Yaani katika vitu umefanya vya maana, wewe umefanya bonge la jambo. Ila hiyo itakuwa deni kwangu. Chukua hizo.
Hapana mwanangu, usiwaze.
105
Kikosi kilichosaulika msituni.
Baridi, ngoja nikatinge basi.
Basi fresh, mimi nakusubiria hapo.
Habari yako Nesi?
Salama za kwako?
Nzuri. Nilikuwa nimemletea chakula mgonjwa wangu Sadra.
Sadra? Mbona Sadra ameshaondoka? Kwani hujapata taarifa?
Hapana, sijui chochote.
Ndio hivyo, Sadra ameruhusiwa.
Na vipi kuhusu bili?
Bili imeshalipwa tayari.
Asante.
Sawa, karibu.
Kuna muda na kukumbuka, kuna muda na kukumbuka, kuna muda na Kukumbuka, kuna muda na kukumbuka. Najaribu funua kitabu cha kumbukumbu ya penzi letu.
Kwa kadi, mbona leo umepoa sana kuna msosi mudi nao?
Da. Huwezi kuamini. Nimefika pale hospitali, taarifa nilizopata, shemeji yako ameshaondoka.
Mangu inawezekanaje? Tunakaba, tunaiba mwanangu, tunaforce madusu kweli shemeji awe sawa. Afu ghafla tu unaenda unaipa taarifa hayupo. Imekuwaje kwaje?
Ah, na kibaya zaidi nimekuta na bili amelipiwa. Na sijui ni nani amefanya hivyo.
Okay, poa. Cha kufanya sasa hivi tukamcheka bibi mkubwa wake. Tuweze tukampata tukienda huko.
Ah, haitakuwa noma.
Usiwaze bwana. Tukamcheki kama hayupo basi tutajua njia nyingine ya kumtafuta. Poa, tuelekee basi hivi.
Poa basi tuingie.
Mela! Shem!
Ba mtu.
Celine. Maskani ya wapo. Huku pia huyo hayupo. Au kisa demu wake tukumpiga.
Mimi hata sielewi. Kule maskani hayupo na huko kwake hayupo.
Kama vipi tujikatae tu.
Mama, shikamoo.
Marahaba mwanangu, karibuni.
Asante, mnaendeleaje?
Sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Sijui nyinyi huko kwema?
Huko si kwema mama. Si kwema kabisa. Zumuni kubwa lilonifanya nifike hapa, nilikuwa namuulizia mke wangu Sadra.
Hapana, hajafika. Ila hata mimi nilimpigia simu haikupatikana.
Kwa hiyo mama, unataka kuniambia kwamba mke wangu hapa hayupo?
Hajafika.
Sawa mama, uwe na siku njema.
Mambo zenu?
Poa poa. Ehe, wewe ndo nini vile? Ela umekula na kumfurahisha ankoli wetu ukashindwa. Ulikuwa unamaanisha nini?
Kwa kweli nilishindwa siku ile. Anko wenu mkali sana. Ila msijali. Kuna bomu naliandaa hilo. Mtaenjoy wenyewe.
Eti sijafunziwa dagaa, nimefunziwa kuku mzima. Ha!
Lakini ile siku ulikuwa unajinadi hamna chochote. Na kwa taarifa yako tu, hela unarudisha. Upo? Muone kwanza na mabutu yake.
Na tuone hiyo show inayofuata.
Hakuna lolote hapa, maneno tu. Hem, tuondoke.
Na ukishindwa hela inarudi na yenu unaongeza na ziada yake kabisa.
Ankali, ankali, wananiita ankali, ankali. Yeah. Ah, oh, yeah. Ah, oh. Oh, Najuta, oh najuta, oh najuta.
Shikamoo.
Marhaba, mjambo.
Hatujambo.
Huyu mnamwona mbele yenu hapa ni anti yenu. Amerudi rasmi na tutakuwa na kipindi chote hapa nyumbani. Kwa hiyo kuanzia hivi sasa kama mtakuwa na shida yoyote ile kuhusu mundani, mtamwona yeye. Epi. Wacha mpake begi lako ndani kwanza.
Sawa mume wangu. Ngoja mimi nipige nao watoto stori mbili tatu, sasa hivi nakuja. Watoto wazuri, mnaendeleaje na masomo yenu?
Wewe kama nani unatuuliza kuhusu masomo yetu?
Huo ujasiri unaopata wapi kutuuliza sisi kuhusu masomo yetu? Au kokote ulipotoka hujapata tu kuuliza kuhusu hayo masomo?
Mama, mbona kama uko sawa?
Hali sio shwari mwanangu. Nimemwona yule rafiki wa mume wako yule akichungulia chungulia maeneo haya. Sawa mwanangu? Inawezekanika yule mume wako kamtuma yule.
Mama, inawezekana mume wangu sasa hivi atakuwa ananitafuta sana.
Tena sana. Sasa nikwambie kitu. Kuanzia leo hii utakuwa unajisaidia hapo ndani kwenye ndoo. Kuhusu kumwaga ni jukumu langu. Haja kubwa haja ndogo. Sawa? Hakuna kutoka hapo ndani.
Lakini mama,
Lakini nini? Tutaenda kuzungumzia ndani.
Bashi mume wangu, kiukweli mimi nashindwa kukuelewa. Maana tangu nimerudi na kuona huna hamu na mimi kabisa. Kwani unakataa kufanya hiki kitu?
Sio kwamba sitaki, hapana, ila ni vile tu kwamba siko sawa na nikutoe wasiwasi. Nitakapokuwa sawa tutafanya hichi kitendo, ila sio leo.
Bashi, tambua wewe sio mtoto mdogo kukataa kufanya hiki kitu.
Hasa kwa ni kipo sichokielewa. Nimesema kwa sasa hivi siko sawa, kwa sipo tayari kufanya hichi kitendo, ila nitakapokuwa sawa basi tutafanya, ila sio sasa. Kwa nini usinielewe?
Sijambulia kitu pale inapoonekana shemeji hayupo. Nimekaa kwa muda fulani hivi nimeona bi mkubwa katokea. Katokea pale mazingira pale tumeonana. Lakini mimi nikasepa. Ila kitu kingine mwanangu, shemeji huwa hapigwi. Mbembeleze mwanangu, mambo mengine mnazungumza tu mnayamaliza. Umekosea sana mwanangu. Umezingua sana. Ndio maana hata pale kijiweni hatukai sasa hivi. Kumeshakuwa kima hivi kuna nuka pale. Oho.
Yaani unajua nini mjusi? Kwenye hili jambo sina msaada wote tofauti na wewe askari wangu.
Yaani wewe ndo msaada wangu mimi wa mwisho. Sasa sijui hapo tunafanyaje.
Basi mimi nina wazo. Kama njia ya kumpeleza pale kwa imeshindikana, tumtafute kwa njia nyingine. Maana huko aliko hatujui shemeji kama yuko salama au ana matatizo. Maana akikumbwa na tatizo lolote ndugu yangu, sio itakukumba wewe moja kwa moja, maana mamake anajua kabisa mwana yupo kwako.
Sasa hapo kuna jambo umenisanua. Kuna mashoga zake hawa Watatu ambao mimi nawajua.
Watatu.
Kaa vipi tuanze nao hao?
Hiyo ni bonge la wazo. 105.
Kikosi hicho.
105.
Kikosi kilichosaulika msituni.
Kweli mkali.
Lipu lipu mlipue. Roho yake ikae lipu lipu kama nazi inavyoivunja. Enyi mizimu ya zungu, enyi mizimu ya bahari, enyi mizimu ya misituni, enyi mizimu ya ngende, naomba mnisaidie.
Blaza, shida nini sasa? Muda bado bikra unajua. Na mimi mdogo wako sihitaji kukupoteza mapema hii. Najua kabisa huko ulipotoka utakuwa umetoka kunukisha kaka yangu. Hivi unajua kwamba ipo siku la wenye hasira kali watakuja kutie moto wewe.
Ah, ndugu wangu acha tu. Huko nilipotoka, yaani ni zeshen tupo yani. Ila naomba kitu kimoja. Hapa nilipo akili yangu haiko sawa kabisa. Maana nina matatizo. Unajua mpaka dakika hii shemeji yako sijui sehemu gani alipo. Si nyumbani kwao wala maskani kwangu.
Sasa kaka, kama shemeji atakuwa aonekane nyumbani kwao na nyumbani kwako pia aonekane, atakuwa ameenda wapi? Na shida ni nini labda yani?
Kiukweli mdogo wangu Kwisa, nilizingua. Tena nilizingua sana. Yaani huwezi kuamini, mke wangu nilimpiga. Nilimpiga sio kidogo. Na hiyo ndo sababu ilomfanya aondoke nyumbani. Na huko ulipotoka, je, hakuna popote pale ambapo umemwona?
Mimi sijakutana naye na wala sijaonana naye sehemu yoyote. Ila unajua nini kaka? Sasa hivi matatizo hayapo likizo. Yaani sasa hivi matatizo yapo kwenye damu. Yaani na mimi mwenyewe hapo ninavyoona nina matatizo yangu ko. Yaani Angel yule ananisumbua, yani ananisumbua kinoma, muda wote nakaa namwaza yeye tu. Yaani muda mwingine mpaka nakosa usingizi yani ndugu yangu. Yaani sio hata ni nani aliyeumba mapenzi haya.
Kwa staili mdogo wangu Kwisa, inaonekana kabisa familia yetu sisi na mkosi. Isiwe kesi. Tafute muda, mimi nawe tukae chini tuongee zaidi, sawa?
Poa bwana kaka, mimi nitatafuta muda tutakaa tutazungumza. Ila nini? Mimi sijaipenda hiyo tabia yako. Achana nayo mambo bwana.
Fresh basi, hamna noma.
Poa dadi.
Ba mtu vipi?
Shega.
Shemlangu hapo.
Fresh inakuwaje mwa mtu?
Fresh tu. Ba mtu, mbona sasa hivi hamuonekani? Tumeenda maskani ya mpo. Tumekuja home hampo. Hapo nyewe tumefanya tu kuchakachua akili kuja hapa. Afu Mungu sasa mani tunakuta. Eti. Shem, shida nini?
Kuna mambo yalingana hapo kati.
Selini, kilichotuleta sio hicho. Si kichupa kimejaa. Na sasa hivi mtaani anko kashazingua, kamleta anti. Alafu kutoka kwenye kubanwa banwa sana. Cha msingi hapa mtubanjue kidogo hapa mnatugusagusa afu tuondoke.
Kwa mnataka kukandwa, sio?
Ndio.
Kwa mjusi. Kawaida zetu kwa baruze basi.
Tunaweza tukakande.
Hivi Wewe ni mwanamke wa aina gani? Yaani unajijua kabisa una mume na unaishi naye nyumbani na unalala naye nyumbani. Lakini wewe unatoka nyumbani unakuja kwa rafiki yako. Alafu unakuja huku bwana, ungekuwa unakuja kusalimia unakuja kulala. Tena ndani ya siku mbili unalala kwa rafiki yako urudi nyumbani. Hivi unajua ni jinsi gani ulivyonikosea heshima wewe?
Mimi nakosea heshima au wewe unanikosea mimi heshima? Hivi umetoka huko ulipotoka unakuja unaanza kunilaumu eti mimi nakukosea heshima. Hivi unakisikia unachokiongea kweli? Sasa nikwambie kitu kimoja Kwisa. Yaani mimi hapa unavyoniona, siwezi kufanya kitu chochote na wewe mpaka unipatie pesa yangu. Au hujanielewa? Nikurudie tena. Siwezi kufanya mapenzi na wewe mpaka unipatie shilingi 10,000 yangu.
Angel mamangu, unajua unanikosea sana. Yaani unanikosea sana mumeo. Mimi ni mumeo mamangu na nakupenda sana tu, lakini hii mifumo ambayo unaileta leta mimi hata sielewi. Kwamba nikitaka kulala na wewe eti nikupatie pesa. Nisikilize. Mimi siwezi kukupatia pesa kwa hichi kitu. Yaani siwezi kukupatia pesa kabisa. Kwanza nikupatie pesa umekuwa malaya. Wewe umekuwa malaya nikupatie pesa?
Kwisa, mimi nimekuwa malaya leo hii? Yaani umenitukana matusi yote umeamua kumalizia malaya. Mimi mkeo nimekuwa malaya leo. Sawa babangu, nashukuru. Mimi malaya. Nipatie 10,000 yangu hii nikupe.
Basi mamangu, mimi nimeongea hivyo kwa ajili ya hasira tu. Na sikutegemea kabisa kama nitakutolea maneno machafu kama hayo. Mimi nilikuwa naomba nisamehe mke wangu. Ila kama hutojali, nilikuwa naomba uchukue mabegi yako na turudi nyumbani, alafu ukanikopeshe. Mimi nikipata hela hapa katikati nitakulipa.
Yaani mimi nikukopeshe wewe? Sikiza nikwambie Kwisa, niachie ujinga wako. Nipatie pesa yangu. Au mambo mengine yote sitaki kuyasikia. Mambo ya mkopo sijui nikatafuta wa mkopo huko kausha damu, sio mimi, sawa? Afu mimi usinifananishe na watu wa mikopo. Nipe heshima yangu, sitaki unikosee heshima kila siku. Yaani umenitukana bado tunaweza kunizalilisha hapa. Afu tupo ugenini basi kuwa na heshima bwana.
Hivi wewe unajua hapa naongea na nani? Unajua hapa naongea na nani? Nisikilize Angel. Upendo wangu mimi kwako basi ndio usitumie kama udhaifu wangu. Mimi nimekuja tu hapa kiustaarabu tuongee, lakini naona sana unanipanda kichwani. Kuna kauli ambazo unaziongea kabisa najua kabisa unanikosea. Nitakuja nikufanye kitu ambacho mimi mwenyewe nitakuja nijutie. Hata hii jamii yenyewe ikija kuniangalia kwamba mbona mtu kafanya hichi kitu, wataniona mimi mnyama, yani mtu mnyama sana. Nisikilize, naongea kama mme wako, naongea kama mwanaume, kama kichwa cha familia. Beba mabegi yako turudi nyumbani. Hizo habari sio za kuhusu pesa sio na nini, tutaenda kuongelea huko nyumbani.
Kwa hiyo unanitisha. Yaani unapaza sauti niogope, nishtuke. Si ndio hivyo? Sikiza nikwambie. Ulikuja kwa muda wako, nimekuja kwa muda wangu. Kwa hiyo kama wewe muda wako umeisha kukaa hapa unaweza ukaenda. Mimi nikijisikia kuja, nitakuja. Nisipojisikia nitatulia, niendelee kupata zangu furaha ya moyo. Sawa? Usinilazimishe.
Sawa Angel, mimi nimekuelewa. Mimi naenda nyumbani. Lakini naomba chonde chonde baadaye uwahi kuja nyumbani mama yangu. Nimekumisi sana ujue.
Sawa, nenda, nitakuja.
Inakuwaje mamtu?
Poa vipi?
Fresh, leo mbona uko peke yako? Mwenzako yuko wapi?
Acha tu mwenyewe nimetoka bahati nasibu. Hapa naelekea zangu sokoni. Mwenzangu nimemwacha afanye maandalizi madogo madogo nyumbani.
Oh, kumbe.
Ila bamtu, mimi tangu juzi sijisikii vizuri.
Vipi, kuna mtu kakuzingua?
Bora mtu anizungue. Nahisi nina mimba. Juzi nipo darasani najisikia vibaya kizunguzungu. Nikaona bora nimshirikishe na mwenzangu Serena. Ameniambia ni dalili za mimba. Si unajua tena yule anajua mambo mengi. Nikaona haina haja kwenda hospitali hata kupima.
Mamtu, cha kwanza nikupatie hongera sana. Kitu kingine nakukubali sana pale unapokuwa unaleta taarifa njema kama hizo. Unajua nilikuangalia muda fulani hivi, mtoto natokea kukukubali sana. Yaani nakuelewa. Yaani hapo kitu ambacho nawaza, mtoto si akizaliwa nimpe jina gani? Yaani atakuwa mnyamwezi fulani hivi ambaye akitembea na mimi babake mtaani. Ah, tunaonekana hatari yani. Na mtoto kama mtoto wa mazingira fulani toka Sobibo huko.
Yaani kama mtoto ukizaliwa nimpatie jina la Che Guevara, mimi sitakuonyama sana. Mama mtu umetisha sana.
Hivi unavyofikiria nitakupa tano yangu? Una akili wewe? Mimi ni mwanafunzi. Siwezi nikalea hii mimba. Hivi unafikiri anko wangu atakuwa kwenye hali gani? Si ataniona anko yake anaenda shule kufanya umalaya. Eh?
Hivyo unanichukuliaje wewe? Mambo mwanzo na mwisho kunipiga mimi vibao. Kitu kingine nakwambia, hiyo mimba hakuna kuitoa.
Lakini ba mtu, mimi siwezi nikailea hii mimba.
Sheria ifuate mkondo wake. Hiyo mimba hakuna kuitoa. Huyo mtoto lazima umzae.
Mjusi.
Oh, najuta, oh, najuta, oh, najuta, oh, najuta. E Mungu Baba, simamisha hii dunia, mimi nishuke, maana haya nayopitia nahisi kama nimechoka.
Lipulipu mlipue. Roho yake ikae lipulipu kama ilizini nilivyoipanda hapa chini. Akiniona anipende, anithamini. Enyi mizimu ya zungo, enyi mizimu ya ngende, enyi mizimu ya bahari, enyi mizimu ya msituni, naomba mnisaidie.
Unafanya nini hapa? Unafanya nini hapa?
Wewe mjusi, mjusi. Ina maana nimefanya makosa kukaribisha chakula mpaka umeamua kunichukua hela yangu?
Sister, siwezi kukuibia.
Una hakika mjusi?
I swear sister, mimi toka asubuhi sina kitu. Na kuapia sister. Yaani hapa mfukoni sina hata 100. Toka asubuhi sina chochote. Unaponiambia nimekuibia sister, unanikosea.
Ah, una uhakika huna hata 100?
I swear nakuapia.
Sasa basi ngoja nikusachi.
Sister, unafanya nini sister? Mbona unanikosea heshima sister?
Ah, subiri.
Sister bwana unanikosea.
Sasa hii nini?
Sister, nilipitiwa tu. Haikuwa dhamira yangu.
Kwa hiyo nisingekusachi je?
Sister, basi fanya hivi. Nikatia tabu mwenyewe hela.
Unasemaje wewe? Yaani badala ukatafute kazi upate hela unaniambia mimi hela. Sasa nisikize nikwambie. Sasa hivi kuja nyumbani kwangu utaishia hapa hapa nje. Sio kuingia ndani. Yaani tena kwenye hela nikupe buku. Sio buku tu, hata 100 sikupi. Alafu wewe mtoto wa kiume mbona unajiendekeza? Kaza. Tafuta hela wewe.
Fresh baridi sister.
Acha kulegea legea.
Hey, hey. Nayahisi mapenzi, moyo nataka kupenda ila hofu. Nayahisi mapenzi, moyo nataka kupenda ila hofu. Nayahisi mapenzi, moyo nataka kupenda ila.
Unajua nini mampenzi? Leo naona kabisa ni siku maalum kwa ajili yetu. Kwa sababu tangu asubuhi naona tumeamka na furaha na amani tele kabisa. Na leo sikuoshi tu miguu. Nataka nikikumaliza hapa tuende tukaoge wote.
Yaani wewe mume wangu, muda wote unawaza chini tu. Yaani ndo akili yako inaishia hapo siku zote. Sio kuwaza vitu vingine. Ah, mimi nishachoka na maisha bana. Mimi ninachotaka sasa hivi utimize ile jambo letu. Nataka unioe niwe mke wa halali.
Na mimi nikitembea huko mtaani nitambe, kila mtu yule mke wa fulani anapita.
Hilo jambo sasa hivi liko ndani ya uwezo wangu. Kwa hiyo ndo nipo kwenye process mama yangu. Kwa hizi siku za karibuni tu nadhani jambo linaenda kutimia. Si unajua tena mimi ni mtu wa watu. Kwa hiyo kuna watu nimewashirikisha, wamenipa uhakika kabisa.
Kweli?
Ndio.
Sawa, nimekuelewa. Ila nishasema sikupi. Nikupe ili uichoke. Afu mwisho wa siku uniache hapa unanichezea chezea bure. Ah, hiyo biashara mimi sifanyi. Nione kwanza vitendo hapa. Afu leo mimi sitaki hata hela yako. Nyosha miguu bana kikaoge.
Naipenda, naitaka, naikisi, mwa, mwa. Naipenda, naitaka, naikisi. Naipenda, naitaka, naikisi. Mwa, mwa. Unajua nani kaimba hiyo nyimbo?
Mimi simjui.
Hujui, muone utasikia. Hapa nakupeleka, tunaenda kuoga. Tukiingia kitandani, nitakuwekea nyimbo yake nzima uisikie.
Sawa.
Welcome.
Hey, hey. Nayahisi mapenzi, moyo nataka kupenda ila hofu. Nayahisi mapenzi, moyo nataka kupenda ila hofu. Nayahisi mapenzi, moyo nataka kupenda ila we mahaba niwe, niteketeze unidekeze, kwa ubavu wangu mie, nikumbate unikoleze. Nayahisi mapenzi.
Bosi, samahani bosi, nilikuwa na mazungumzo na wewe.
Ah, sawa. Unaweza kuzungumza.
Kiukweli bosi, lile jambo limenishangaza sana bosi. Kumuona anti anatoka ndani wangu wangu na mabegi ya nguo. Najua ulinikabidhi nilinde nyumba na watu waliomo ndani. Ila bosi wangu nimeshindwa kumzuia. Nisamehe sana bosi wangu, najihisi mkosefu sana.
Alex, mimi utoto wasiwasi juu ya hilo swala kwa sababu yule ni mtu mzima na anafahamu nini anafanya. Kwa hiyo mpaka imefikia hatua naamua kuondoka katika hii nyumba bila mimi kutokuwepo, bila mimi kujua. Kiukweli mimi pia swala sijalipenda. Na mpaka muda unapozungumza simu zangu hapokei wala SMS hajibu. Kwa hiyo kama kaamua kuchukua maamuzi magumu kiasi hicho, basi mwache aende. Hakuna jinsi. Huenda kuna kitu labda ameona kipo sawa na kama kufanya hivi alivyofanya.
Bosi, kama kuna kachangamoto au kashida kokote niambie, mimi naweza nikakushauri bosi wangu.
Hapana, mimi nafikiri mwingine wao yakuhusu. Kuwa tu huru na kazi yako basi inatosha.
Sawa bosi, ila bosi bana, hapa sijaja na kajambo kamoja bosi wangu. Unajua ka mwisho wa mwezi bosi, ka mshahara kangu bosi, watumie huko kijijini wanunue hata kamchele. Na mimi kiangalia humu ndani humu sijavaa chochote bosi wangu, yani kaboki kameisha.
Basi sawa, mimi nafikiri kesho asubuhi nitakupata kiasi cha pesa ambacho unaweza kufanya matumizi yako madogo madogo, na hiyo pesa hapo unaweza kuwatumia kwa kweli. Wala usijali kuhusu hilo.
Asante sana bosi wangu.
Hamna shida.
Kumbe na wewe ukipataga kamuda huu nakumbushia bosi. Kweli bosi, kumcha Mungu.
Chanzo cha maarifa, yani kwenye kila kitu, kwenye kila maisha Mungu ni kwanza. Yaani kila kitu unachofanya mtangulize Mwenyezi Mungu.
Ni kweli bosi wangu, umenikumbusha mbali enzi hizo. Mtafuteni kwa Sasa bosi, nashukuru sana bosi wangu.
Inakuwaje sister?
Safi, karibu.
Ah, asante sister. Unasikia sister? Kuna kiroba cha unga nimekileta hapo. Ili mara moja moja nini nilikuwa nakuja hapa sionekane kama nakula bure. Yaani muone kilete hapo ili unapokuwa mara moja moja anapika nini natoka nimeshiba hapo kula.
Mjusi bwana. Yaani wewe juzi tu umetoka kunibia hela yangu. Leo hii hela kununua kiroba kizima cha unga unaipata wapi?
Unasikia sister? Mimi kuna kazi ya kusaidia fundi nimeipata. Nimepiga huko nikaongonga senti vyangu. Nikamwona nikachukua kiroba ndio nimuone kuletea hapa nyumbani. Sijaiba.
Yaani una lolote? Afu mjusi, mimi nakujua tabia yako. Wewe utakuwa mwizi wewe. Haiwezekani wewe uje na kiroba kama hichi kizima umekipata wapi? Hasa nisikize nikwambie. Mimi sina shida ya huo unga. Chukua unga wako peleka huko huko ulipochukua. Sitaki uniletee matatizo nyumbani kwangu. Unanielewa?
Mimi sister najua tu yani. Huwezi kuniamini hata mara moja. Nishakwambia mimi nimefanya kazi. Swala la kuiba sio kila siku mimi naiba. Kama huwezi kuniamini basi fresh yana noma.
Wewe chukua unga wako upeleke.
Nimezingua sana sister, fresh ngoja niondoke.
Mjusi. Sawa mdogo wangu, nimekuelewa. Kama kweli umeamua kupambana ili upate hela, haina shida. Ngoja mimi nichukue unga nipeleke ndani ili tufanye mazingira ya kula.
Si ndo mambo hayo sister. For sasa mazingira niondoke nimeshiba maana anaisubawa.
Sawa mdogo wangu.
Angel. Kiukweli siku leo nimeshiba sana. Tena zaidi ya sana. Na ndio maana wewe ukiwa mbali na mimi nakukumbuka sana.
Utanikumbuka sana. Maana sio tu naenda kuolewa.
We.
Yaani sasa hivi mambo yako on fire.
Sasa nikijifikiria mimi kama kaka yako nitakupa zawadi gani siku ya harusi yako? Ila itakuwa ni surprise.
Sawa. Mimi nipika chakula cha kutosha unajua. Kingine kipo huko kwenye mahotpot. Watoto wako wakirudi watakula. Mimi niwashie vyombo hapa na wenzangu kuondoka.
Sawa, kuna shida, lakini sasa wakija wakijua leo ulikuja, alafu mnatoka bila kuwaona. Wataongea sana. Sio jinsi ninavyokupenda.
Waambia sijali bana. Nitakuja tena weekend. Tupige story.
Sawa, hamna shida. Ila sasa kwenye hiyo harusi niachie mimi.
Mimi nakubali kakaangu. Wewe tena.
Shemeji yangu kwisa.
Sister, habari yako?
Safi, mambo.
Safi, kwema?
Wema, sijui wewe.
Mimi niko poa tu.
Niambie.
Na kama siku tatu sasa hivi ndugu yangu Mjusi sijamuona kabisa yani.
Ah, Mjusi mbona yupo sasa hivi kapata kazi. Kapata kazi huko saidi ya fundi. Kwa hiyo sasa hivi ipo site.
Mjusi huyu?
Mjusi huyu huyu. Kwani hajakupa taarifa?
Hapana, sina taarifa hiyo. Na mguu huu nilikuwa nakuja hapo nyumbani kwako.
Hey.
Nilikuwa nakuletea tu taarifa njema kwamba yule mdogo wangu Kwisa anaoa.
Hey, Kwisa huyu huyu?
Ndiyo, Kwisa huyu huyu. Na sasa hivi tupo kwenye maandalizi ya vikao. Na sio muda mrefu nitakuletea kadi ya mwaliko.
Aha, basi sawa, jambo la heri hilo.
Ila dada yangu umependeza, sijui ulikuwa unaelekea wapi.
Mimi nilikuwa naenda zangu sokoni hapo.
Mjusi ila kani surprise sana ni. Amepata kazi na taarifa sina. Ila hamna shida. Tunaweza tukaongozana tu.
Poa.
Vipi baba? Maana tangu ufike na kuona unalia tu. Wakati ulisema una mazungumzo na mimi. Tatizo nini baba?
Kwanza kabisa mama, naomba unisamehe. Maana kuna jambo hapo nyuma nilikuwa nimekuficha. Mama, mpaka dakika hii sijui mke wangu Satra yuko wapi. Nimefanya jitihada zote za kumtafuta bila mafanikio.
Mwanangu mimi huyu? Nakwambia kitu kimoja. Nitafutie mwanangu pembe zote nne za dunia. Uchungu wake na ujua mimi mama yake. Sawa? Naomba nitafutie mwanangu. Uniletee hapa akiwa mzima. Usiponiletea polisi inakuhusu.
Mama, lakini mpaka imefikia nimekuja hapa. Maana yake nimeshindwa kujua nitafanyaje mama ili nijue mke wangu yuko wapi.
Nisikie, ndio hilo ninalokuambia. Mimi nimeshakwambia hivyo, nitafutie mwanangu niletee. Polisi inakuhusu. The question.
Na kila navyokupigia simu utakipokea, na mbona navyokutumia meseji zangu hutaki kuzijibu, au kuna kosa nimekufanyia? Naomba unieleze wewe, au kuna jambo nimekutendea? Naomba unieleze baby, maana mimi ni binadamu.
Unajua siku ya leo nina furaha sana. Yaani nina furaha kiasi cha kwamba nashindwa hata kuielezea furaha yangu. Yaani katika maisha yangu leo nahisi ni siku ya pili. Siku ya kwanza ni nilipata 90.
Katika mtihani wangu wa hesabu. Unajua nilifurahi sana. Ila Mai, unajua sasa hivi naweza kuamini maneno yako. Lakini pia naona kabisa unaenda kutimiza ahadi yako. Yaani kiukweli kila siku nazidi kukupenda mpenzi wangu. Nakupenda sana.
Nakupenda pia Angel wangu. Na mimi nikutoe shaka pia nikuondoe hofu. Mimi nakupenda. Tena nakupenda sana tu. Na sina lengo la kukuchezea. Mimi nahitaji nikuoe, tukae ndani, tuzae watoto wetu, mwisho wa siku tuje kuwa na maisha mazuri kabisa. Tena nahisi kuanzia sasa nikikuomba kitu chochote kutoka kwako sinyimwi, nadhani nitapatiwa. Na mimi nianze kuomba kitu cha kwanza kabisa. Nilikuwa naomba basi unibless. Si unajua kitambo damu yangu sasa hivi ya baridi, alafu damu inahitajika iwe ya moto kwenye mwili wa binadamu.
Yaani sijui upoje. Tumeanza vizuri tu hapa. Unakuja kuharibu mwishoni kabisa. Yaani wewe muda wote unawaza chini tu, hamna kitu kingine unachokifikiria kwenye maisha yako, sio?
Lakini mama mtu, wewe leo umeniambia kabisa una furaha. Tena leo ni siku ya pili ya furaha yako. Sasa mimi kuna ubaya gani hapa?
Sawa, kama unaamua kutumia furaha yangu kama kigezo, mimi nitakubless.
Samahani kwanza. Ni masikio yangu au ni vipi? Rudia tena.
Kwani hapa kuna ukuta? Sasa nimekwambia nitakubless.
Basi rekebisha kauli yako, maana ukisema utanibless huo ni wakati ujao. Alafu hapo tunazungumzia wakati uliopo mama yangu.
Sasa mimi unashindwa kujiongeza jamani.
We, kwa hiyo nijiongeze?
Inabidi ujiongeze. Maana nikisema nianze mimi hapa, hey, uwanja hautotosha. Bora tuanze wewe.
We, mtoto kauta, toto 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 kauta. Huyu demu wake nani? Anapandisha medadi. Antafuta lawama. Mwambieni bwana.